Habari mtu wa Mungu, natumaini ubuheri wa afya. Katika sekta yetu ya vijana au katika idara yetu ya vijana wa Waadventista wa Sabato, tumeahidi au tumekula kiapo kwamba utume kwanza mengine baadaye, au Mungu kwanza mengine baadaye. Na katika hiyo kauli ya Mungu kwanza mengine baadaye, tumejipangia malengo kwamba tunatakiwa kuongoa roho, lakini pia na kumfanya kuongoa roho, kuifanya iweze kuishi na hatimaye iweze kupokea ufalme wa Mungu. Kwa sasa haijalishi katika kazi yako, haijalishi katika safari zako, haijalishi katika familia yako au katika jamii yako inayokuzunguka, unafanyaje kazi ya kumtukuza Mungu? Mimi niliyopo katika kituo hiki cha Mgovano Herbal Clinic, nimekuwa nikitumia kazi yangu katika kueneza Injili ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walio wengi wamekuwa wakitoa udhuru kwamba muda mwingi wamekuwa wakibanwa pengine kwenye kazi za ajira, lakini pia hawana muda wa kueneza Injili. Sasa kuna kitu kimoja ambacho natamani tuweze kushare pamoja na wewe. Unapoona hapa, unapoangalia hizi ni bahasha ambazo ni vifungashio ambavyo sisi tunavitumia katika kueneza, katika kusambaza dawa au kuwapatia wagonjwa wetu dawa ambao wanatutembelea katika kituo hiki. Lakini kuna kitu kimoja nikagundua kwamba kumbe natakiwa bado kuhubiri Injili ya Yesu hata nikiwa katika kazi zangu. Kwa hiyo nilichobuni, nimechukua hivi vijizuu hapa, ninavyo vya aina tatu, lakini wakati fulani huwa nakuwa navyo vya aina nyingi. Ninacho hiki ambacho kinazungumzia majanga ya asili, nini kinachoendelea duniani, nafikiri utakuwa unakiona vizuri. Lakini pia ninacho cha tatu ambacho kinazungumzia hatua kupata afya bora, lakini pia ninacho hiki cha tatu ambacho kinazungumzia Mungu yupo wapi ninapoteseka. Kwa sasa hiki hapa, kwa sababu mimi kwenye hivi vifungashio, kwenye hizi bahasha nafungashia dawa. Kwa hiyo namwekea mteja wangu ambaye anakuja katika kituo changu cha katika kazi yangu. Kwa hiyo ninapompatia dawa namwambatanisha na hiki, alafu naweka na dawa yangu ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo atakapoenda nyumbani, atakapofungua kwa ajili ya kuangalia dawa yake, aanze kuitumia, aanze kuinywa, atakutana na ujumbe wa Mungu. Ataona hivi vijuzuu, basi bila shaka atavisoma. Wakati fulani akidhani pengine ni maelekezo ya dawa au akidhani ni kitu kingine, lakini anakutana na dawa ya kimbingu. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho tu nimebuni katika kazi zangu. Kwa hiyo naomba Mungu azidi kunizalishia ubunifu mwingine.